Likalama shekendelebo yanalama sekende baba likorobobo sakanalama yanalama sekendelebo. Tuwe wa kwanza katika hatua, tuwe wa kwanza katika mawazo, tuwe wa kwanza kufanya kazi yenye faida, tuwe wa kwanza washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Lazima waangaze, lazima wafanikiwe, lazima waangaze. Hatua zao ziwe na amani, hatua zao ziwe na nguvu, hatua zao ziwe na ulinzi, hatua zao zikainuke, zikajulikane. Hakuna yeyote awezaye kuzichota nyayo za washindi, hakuna yeyote awezaye kututoa katika enzi, hakuna yeyote awezaye kutuloga, kwa sababu nguvu yako Mungu inatawala. Likalama shekelebo yanalama sakanalama likorobobo sakanalama. Mama's Day, hakuna mtu awezaye kuifuta siku ya wamama katika nyumba ya washindi, siku ya Lioness katika nyumba ya washindi. Lazima tushinde, kuhukumiwa kushinda, tumehukumiwa hivyo, ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu wa Nazareti, ndivyo itakavyokuwa siku zote za maisha yetu. Kila mwaka itakuwa na nguvu, itakuwa na kibali, itakuwa na kibali. Likalama shekelebo yanala baba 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 likobobo sekenala likalama mama. Lazima tupenye kwa jina la Yesu, lazima tupenye, lazima twende, lazima twende katika uzima, lazima twende katika baraka, lazima tufikie Tanzania, lazima tuifikie washindi kwa jina la Yesu. Lazima tuifikie Tanzania, lazima tuifikie Tanzania na lazima tuishi. Hakuna yeyote awezaye kutuzuia, hakuna yeyote awezaye kutukatiza, hakuna yeyote awezaye kutugarikisha. Lazima tuifikie nchi ya ahadi, nchi ya furaha, Tanzania ambapo tumewekwa payo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mwezi wa kuwezekana, mwezi wa tano mwaka 2026, mwaka wa ushuhuda katika nyumba ya washindi. Ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa kuangaza, ni mwaka wa kuinuka, ni mwaka wa kushinda kila malango, kushinda kila geti, geti zote za kuzimu, geti zote za mateso, kila minyororo ya ukimwi, kila minyororo ya mateso, minyororo ya kansa, minyororo ya mateso, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Lazima tushinde, lazima tushinde. Baba, nakushukuru kwa sababu umetupa hili jambo nalo litathibitika, umetupa hili jambo nalo litathibitika, umetupa hili jambo nalo litathibitika. Mfalme wa uweza, Bwana mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu lazima tupae, lazima tupae kama tai, lazima tupae kama tai, kwa sababu tunazo mbawa, kwa sababu tumevishwa mbawa. Watoto katika madhabahu wamevishwa mbawa katika jina Yesu. Lazima tupae, lazima tupae, hatutazuiliwa. Upepo unapopiga ndio unatupa nguvu ya kupaa kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu sana. Wewe ni Bwana majeshi, jina lako ni wokovu, jina lako ni Alfa na Omega, jina lako ni mwanzo na mwisho, jina lako halina mwisho wala halina mwanzo. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa. Baba, nakushukuru. Sawa sawa na Zaburi ya 92 umesema ni neno jema kusema asante katika patakatifu pako, ni neno jema. Nami Yohana niko kwenye madhabahu yako, ninasema ni asante kwa sababu ya neema yako, ninasema ni asante kwa ajili ya washindi wote. Umewapa nguvu, umewapa kibali, umewapa neema, umewapa neema, umewapa neema, umewapa neema. Ni neno jema kusema asante kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya nguvu yako. Ni neno jema kusema asante kwa sababu ya ishara na maajabu. Ni neno jema kusema asante kwa sababu ya nguvu yako. Ni neno jema kusema asante kwa sababu ya ishara.
Na maajabu. Ni neno jema kusema asante katika patakatifu pako, ni neno jema kusema asante katika madhabahu yako, ambapo kuna majibu yetu, ambapo kuna haki zetu, ambapo umewekeza hazina zisizoisha, hazina zisizopungua. Ni neno jema kusema asante, ni neno jema kukutukuza wewe, ni neno jema kusema asante, kwa sababu malango ya kuzimu hayatatuweza. Umejenga madhabahu, umeihakikisha kwamba malango ya kuzimu hayatatuweza, malango ya kuzimu hayatatung'oa kwenye haki, hayatatung'oa kwenye amani, hatutang'olewa katika baraka. Umejenga kanisa la washindi katika misingi ya mitume na manabii, na wewe Yesu Kristo ndiye kichwa wa kanisa la washindi. Wewe Yesu Kristo ndiye mwokozi wa kanisa la washindi. Umelijenga kanisa lako katikati ya Kaduna ili malango ya kuzimu yasiweze. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Wewe Mungu umewaleta watumishi wako, wewe Mungu umewaambatanisha mahali hapa, pasipozuilika, pasipozuilika na malango ya kuzimu, pasipozuilika, pasipozuilika na watesi, pasipozuilika na hasara, pasipozuilika. Mahali hapo Mungu umesema tutawaza neno nalo litavaa mwili, tutaanzisha kazi katika ulimwengu wa roho nayo itafanikiwa. Wewe Mungu umeweka ahadi mahali hapa kwamba kila kilicho chema lazima kivae mwili, lazima kivae mwili, lazima kivae mwili, nasi tuone utukufu wa mwana pekee, tuone utukufu wa baraka, tuone utukufu wa faida, tuone utukufu wa furaha, tuzungukwe na furaha, tutoke katika machozi tuliolia, machozi tuliolia yatosha kwa jina Yesu. Machozi tuliolia yatosha kwenye magodoro yetu, machozi tuliolia katika chumba chetu cha kulala yatosha kwa jina Yesu. Sahani ya wokovu, sahani ya wokovu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya baraka zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana majeshi. Jina lako ni wokovu, jina lako ni amina. Katika jina la Yesu unaweza ukasogea kwenye madhabahu. Mungu yupo mahali hapa. Yeye Mungu mwenye nguvu yuko mahali hapa. Kwa nini leo tumefika salama? Na kwa nini hatuko hospitali? Na kwa nini kumbukumbu letu halijafungwa? Iko kusudi la Mungu kuwepo mahali hapa. Kuna kusudi. Leo wengine hawapo. Leo wengine wanabebwa na ambulance kupelekwa, wanapelekwa hospitali. Wengine wanatolewa theater wakiwa wamekufa, wanapelekwa moja kwa moja mpaka mochari. Lakini sisi kwa nini tuko hapa? Tupo kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya Mungu haijaharibika. Tupo mahali hapa kukamilisha ile azma ya washindi. Tuko mahali hapa kwa sababu Mungu yuko mahali hapa. Ukiangalia leo tayari kuna ajali nyingi zimetokea, lakini kwa nini sisi tupo? Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Inua mikono juu, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya tarehe 10 ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Wewe Bwana majeshi, tunalibariki jina lako. Kwa nini nimefika mimi Yohana katika madhabahu? Na kwa nini sina kichomi? Na kwa nini sina kwikwi iliyonishikilia? Lakini kuna mwingine leo amekufa kwa ajili ya kwikwi. Kuna mwingine amekufa tu panya amempita katikati ya tumbo. Kwa nini mimi niko salama na watoto wangu? Kwa nini namba ya watoto wangu haijapungua, iko pale pale? Lakini kuna wengine namba za watoto zimepungua, namba za familia, ukoo zimepungua siku ya leo. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Baba, nakushukuru kwa sababu nguvu yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako.
Baba, nimeinua mikono kusema asante. Baba, nimeinua mikono kusema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa ajili ya ibada ya leo, kuiweka wakfu, iwe kwa ajili yangu, iwe kwa ajili ya watumishi wako. Ibada ya leo iwe wakfu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Inua sauti mbele za Mungu. Wapo watu wanatamani hata wapewe dakika moja waseme Yesu, lakini hawawezi. Wewe tumia kinywa chako kuinua sauti.
Let all the earth rejoice. All
Inua sauti yako, mwambie Mungu asante, asante kwa sababu nimekuwa mahali hapa Mungu. Baba, nakushukuru.